Kwa majina ninaitwa Bishop Dr. Zakayo Mkemwa wa Kanisa la Uponyaji na Ukombozi Tanzania. Mimi ndo askofu mkuu wa makanisa ya Uponyaji na Ukombozi Tanzania. Makao makuu yake ni hapa Tabata Segerea, lakini pia tuna matawi mengine yako Mbagala, na tunategemea pia kuwa na matawi mengine mikoani. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona leo, ujumbe wa leo umekuwa ni mada nzima ya ubatizo. Tunaposema ubatizo, Yesu Kristo alisema mtu yoyote asiyezaliwa mara ya pili ni vigumu sana kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunaposema ubatizo tunakuwa tunamaanisha ni mtu kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Unapokuwa umeokoka, umekwisha okoka. Sasa kinachofuata ni kubatizwa. Maana yake nini? Ni kufundishwa nini maana ya ubatizo na faida gani za ubatizo na hasara gani usipobatizwa. Kwa hiyo kama unavyoona nimefundisha hapo juu ya habari ya faida kwamba unapobatizwa maana yake nini? Unakwenda kuzika utu wako wa kale na kuvaa utu upya. Tunaposema utu wa kale maana yake nini? Kuna mambo mengi ya mikosi, uliwekewa machale, machanjo, bado maisha yako yakawa mabaya katika situation za kishetani. Lakini sasa neno la Mungu linatuambia tutakuzamisha na tutakuibua. Tunapokuzamisha maana yake tunazika, kama vile anapozikwa mtu. Maana yake anazikwa mtu, siku ya mwisho atafufuka. Lakini sisi tunakuzika kwenye maji yenye kina kirefu, alafu tunakuibua tena kwamba sasa umezika utu wa kale na sasa tunakuibua utu upya. Ndiyo maana tunafundisha ubatizo ni jambo la msingi. Na hapo unavyoona Jumamosi naelekea kubatiza watu tarehe 6 ya mwezi wa 9, naelekea kubatiza watu Msasani Beach. Watu wakabatizwe, wazike utu wao wa kale. Sasa wabakie kuwa ya kale yamepita, sasa wasonge mbele kutangaza injili ya Bwana. Kwa hiyo ndio maana ujumbe wa leo ulikuwa ni hivyo. Tanzania kama Tanzania tuna desturi ya miaka 5. Baada ya miaka 5 kunakuwa na uchaguzi. Uchaguzi ule unawahusu serikali za mtaa ulishapita, lakini sasa umekuja uchaguzi wa serikali kuu ambayo ni wabunge, madiwani pamoja na rais. Na hivi tunapozungumza tayari tunaona kwamba Mheshimiwa Rais ameshatangaza utaratibu mzima na sasa yeye ni mgombea na tayari yupo kwenye ziara kuhakikisha kwamba anafata demokrasia, lakini pia anafata sheria na kanuni zote ambazo zimewekwa kiutaratibu katika kila taifa. Taifa la Tanzania baada ya miaka 5 tunakuwa na uchaguzi, na tayari mchakato mzima wa vyama vya upinzani, vyama tawala, chama tawala, chama cha upinzani, vyama vyote vya upinzani wapo kwenye kampeni. Na ulinzi umeimarishwa vizuri kwa sababu wapo katika jambo la amani, shetani huwa hakosi kuingia kuharibu. Kwa hiyo vyombo vya usalama viko attention kupambana na mtu yeyote anayetafuta kuharibu amani. Sisi kama viongozi wa dini, maaskofu, mitume, manabii, tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunaliombea taifa letu na kuhakikisha kwamba taifa letu lipo kwenye hali njema ya kupokea utaratibu mzima wa amani. Tunaona maaskofu wa KKKT, kuna maaskofu mbalimbali wa makanisa mbalimbali wanaendelea kuombea taifa. Mimi kama askofu ninafahamu kabisa tunakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu na kuwafundisha washirika kwamba waende wakapige kura kumchagua kiongozi wao aliyefanya mazuri, lakini pia kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Sisi ndio watu wa kwanza wa kulinda amani, wala sio rais wala sio serikali. Jambo la amani lipo kwa viongozi wa dini, kwa sababu tunafundisha amani, tunafundisha watu waendelee kuwa na maisha yenye amani na furaha kama vile Tanzania tunavyoishi kwa amani. Kwa hiyo haya yote tunawafundisha washirika ili wakawe mabalozi wa amani kule wanapokwenda majumbani mwao.